Tumeufunga mwaka 2023 kwa kishindo kikubwa, na ndio kitu ambacho wanachama wetu, mashabiki wetu, wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans walikuja hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex na walikuwa majumbani wakifuatilia mchezo huu live kwa ajili ya kupata burudani hii. Tumeufunga mwaka 2023 kwa 5G. Na niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, lengo letu leo ilikuwa ni kupata goli 10, ndio lilikuwa lengo letu. Lakini wakati tumekwenda vyumbani tukaenda kuwakumbusha wachezaji kama tunashindwa kuwathamini Jamhuri kwa jezi walizovaa, tutamthamini nani? Kwa hiyo niwaambie Jamhuri, yoyote aliyewashauri wavae jezi za njano leo amewaokoa na msiba mzito kweli kweli. Tulikuwa tupige goli 10, lakini tulivyoenda half time tukajiuliza hizi jezi zinatukumbusha na sisi kwamba hii ni rangi ya peponi. Kwa hiyo tuwaache kidogo, tucheze sasa mpira wa burudani, tusiongeze goli lingine. Ndio maana mlikuwa mnaona pale alikuwa anafika ngushi kidogo anarudisha nyuma. Tulikubaliana zisiongezeke. Huu mnara ufungiwe kwenye 5G. Kwa ndugu zangu wa Jamhuri watuwie radhi, lakini aliyewashauri wavae jezi za njano amewaokoa na matatizo makubwa sana.
Sawa, msemaji wetu.
Tumeufunga huu mwaka kwa kishindo, na nawaambia jinsi tulivyoufunga mwaka kwa ule mnara ambao ulikuwa unasimama Tanzania bara, tumekuja kuusimamisha hapa visiwani siku ya mwisho wa mwaka. Ndivyo tutavyokwenda kuufungua mwaka. Yaani katika hizi timu mbili zinazofuatia mbele, kati ya nimeona kuna hawa watu wanatoka Sudani, sijui Sudani gani? Jamus, kina Jamus. Jamus nimewaona hapa. Bingwa wao kule Tanzania alipigwa za kutosha. Nimewaona Jamus. Kama mnazungumza Kiarabu kawaambieni Jamus. Wananchi wanataka kuzindua mnara mwingine visiwani. Sio mnara tena wa 5G. Kuna mnara nataka tuuzindue visiwani. Kwa hiyo fikisheni ujumbe kwa Jamus. Tunawasubiri hapa. Hakuna kiumbe kitakachokatiza mbele hapa Januari hii kikatoka salama. Kwa hiyo tumekuwa na siku nzuri sana, mechi nzuri, na naamini wananchi wameenjoy sana. Okrah Magic, mchezaji wa daraja la juu kabisa. Nataka niwaweke sawa ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi Ali Shaban Kamwe ni mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira wa miguu barani Afrika. Lakini pia faida yangu nyingine, mimi nimesomea mpira, mimi ni kocha. Kwa hiyo nimesomea waandishi wa habari, nimesomea pia na ukocha. Ninachowaambia hapa, anazungumza mtu anayejua mpira. Kama kuna usajili bora Young Africans tumefanya katika hii misimu mitatu mfululizo, basi huu ni miongoni mwa hizo sajili bora kufanyika. Augustine Okrah. Nimepita mitandaoni, nimesoma maoni ya watu, nimesoma maoni ya wachambuzi na nimefurahi mno wachambuzi mmekuwa wa kwanza kuja front. Sababu baadaye msije mkakaa na maneno yenu. Yaani kila aliyeandika leo nime screenshot tap, na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, nitakumbusha kila mtu, wewe ulisema hivi na hivi tap, wewe na hivi tap. Nawaambia kama kuna usajili bora miongoni mwao umefanywa na Engineer Hersi Said ni huu wa Augustine Okrah. Huyu mtu ana kipaji kikubwa kweli kweli. Huyu mtu ana speed, ana nguvu, huyu mtu anapiga miguu yote effective, yani anapiga kwa usahihi. Huyu mtu anaweza kupiga set pieces. Huyu mtu anaweza kufanya kila kitu ndani ya kiwanja. Tumemchukua Young Africans, amekuja leo hii. Huyu mchezaji niliwaambia ni mgeni mwenyeji. Ni mwenyeji kwa sababu nyie mnamjua huyu mtu. Na huyu Okrah nimeona wachambuzi mlivyochambua, na niwaambie kama walivyosema wahenga, msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sisi tunaweza kuelezea mengi kuhusu Okrah, lakini kwa nini tufanye hivyo? Tumefunga midomo yetu, tumemwambia Okrah, nenda kazungumze kwa mguu wako. Watu wanataka kuona kutoka kwako ni wewe ukijibu maswali yao wote kwa kutumia miguu yako. Funga kinywa chako. Okrah akitaka kusimulia aliyopitia nchi hii, anaweza kulia machozi dumu zima likajaa kabisa, na mkaenda kumwaga mkaleta lingine. Kapitia madhila mazito sana ule mtoto. Kapitia madhila mazito sana ule mtoto nchi hii. Kama anaamua kusimulia, nawaambia akilia hapa nageuka bahari, tunaogelea wote hapa. Lakini ule mtoto ni mtoto ambaye kafundishwa dini, anasali, anamwogopa Mwenyezi Mungu, amefunga mdomo wake. Na tumemwambia sisi Yanga, tabia yetu, desturi yetu, hatutaki uzungumze. Funga kinywa chako baba, utakwenda kuzungumza kwa miguu yako. Mungu alikupa kipaji, alikiweka wapi? Mimi ALLY Kamwe kipaji nimewekewa mdomoni, wewe kipaji umewekewa mguuni. Nenda kakitumie kipaji chako uzungumze. Mimi ningefanyiwa aliyofanyiwa Okrah, kesho nipo zangu bandarini pale, mwaita wote yenye nazungumza. Mimi sina kipaji cha mdomo, ningewaita wote. Mimi na friji yangu ishakufa compressor zamani, ningezungumza yote aliyofanyiwa. Lakini kwa sababu yeye kipaji chake ni mpira wa miguu, Tumemwambia, alikuwa ana masikitiko, tukamwambia Okrah, nenda kazungumze kwa miguu yako, funga kinywa chako, mashabiki wanachama wanasubiri majibu kwenye pitch. Basi.
Tutarajie labda vyuma vingine kushuka sasa.
Hilo swali niluuliza, nimemuuliza pia rais wa Yanga na leo nilikuwa na vice president nimemuuliza hapa. Tumefunga? Ili mimi nikamwambia watu bana, huu ndio usajili wa mwisho, tumefunga? Wakaniangalia jicho moja hivi, jicho fulani la ile, wewe hujui kitu wewe. Unajua ile? Akaniangalia Arafati hivi. Kwani wewe unaonaje? Nikamwambia nasikia maoni wananchi wanasema. Akaniambia sasa sikiliza. Kamalizane na Okrah. Alafu nitakupa taarifa nyingine kubwa.